Ni kuambie kwamba karibu sana tuanze siku kwa pamoja, ila unafahamu Yanga jana walikuwa kibaruani mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Ruvu Shooting. Ninayo mambo 10 ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo. Licha ya kwamba kulikuwa kuna mambo mengi sana, lakini tutaangazia mambo 10 pekee, na hii ni kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe ambaye ameweza kuyaandika mambo 10 haya, alafu mimi nayaleta kwako, au mimi nimekuja kwa ajili ya kuweza kuyawasilisha hayo mambo 10. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakuwa mwanafamilia na unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Tufuate Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, huko duniani pia tunapatikana. Lakini kama hiyo ni ngumu, unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva na unaiunganisha tu, na hapo utapatana na mimi na za kuweza kufahamiana pia kubadilishana mawazo na kupeana deals pamoja na michongo mbalimbali ya kimaendeleo. Sasa yapo mambo mengi sana ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa Yanga dhidi yao na Ruvu Shooting, lakini kati ya yote hayo ambayo yaliweza kuonekana au yaliweza kujitokeza, basi tutaangazia kwa uchache mambo 10 peke yake, mambo 10 pekee ambayo yaliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa Yanga mbele yao na mbele ya Ruvu Shooting kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Unaweza kumfuata pia kwenye Instagram yake, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, unaiunganisha tu, alafu hapo utaendelea kuweza kupata madini mengi zaidi ya haya. Jambo la kwanza anasema kwamba what a match, a classic one. Bila shaka mashabiki wa mpira waliburudika na dakika 90 za mchezo. Kila kitu kilikuwa sawa, mbinu, ufundi, dhamira ya kushinda kwa timu zote mbili ilikuwa katika level ya juu mno. Kwa kifupi ni kwamba kila timu ilicheza vile ambavyo ilitakiwa wacheze. Jambo la pili ni Cedric Kaze again, point 3 ndo chakula kipendacho kwa sasa. Mpira wa malengo, direct football, kasi, ari ya upambanaji kwa wachezaji ni silaha muhimu sana kwenye mbinu zake ama kwenye mbinu za Kaze, na tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo aliingia katika mchezo huo na Ruvu Shooting. Charles Boniface Mkwasa kwenye jambo la tatu, asante kwa mchezo mzuri, asante kwa kuthamini muda lakini pia viingilio vyetu. Game plan yake ilionyesha amekuja kucheza na Yanga na sio kuvizia, na bila shaka Yanga wameshinda dhidi ya timu bora sana. Na mimi niongezee kwamba Yanga wameshinda mbele ya kocha bora sana, namzungumzia Master Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Ruvu Shooting. Kwenye jambo la nne ni Tuisila Kisinda. Mpenja alimpachika jina la TK Master na Ngoda amempachika jina la Turbo. Vyovyote utakavyopenda kumuita, akiwa kwenye ubora wake ni ngumu kupambana naye. Kama sio viatu vya kina Nyoso, Yanga wangepata mabao zaidi ya mawili kutokea katika miguu ya Tuisila Kisinda, na kwa jinsi ambavyo alikuwa akisumbua safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting, lakini silaha kubwa kwa Tuisila Kisinda ilikuwa ni mbio zake ambazo alikuwa akizitumia na kuweza kuwachanganya mabeki wa Ruvu Shooting ambao muda mwingi walitakiwa kuwa macho na kuweza kuhakikisha kwamba adui Tuisila Kisinda haleti madhara kwenye lango la Ruvu Shooting. Na mara nyingi niliweza kushuhudia pia mabeki wa Ruvu Shooting wakimchezea foul nyingi sana ama rafu nyingi sana, na kwa sababu ile kasi yake. Kwenye jambo la tano ni intensity ya mechi ilipelekea walinzi wakati kufanya makosa kwenye eneo la mwisho.
Lakini bahati mbaya kwa Ambrose, kosa lake ndilo ambalo liliamua mechi. Somo rahisi analoweza kuondoka nalo Mwamnyeto ni kuimprove standard yake pindi pressure inapokuwa kubwa zaidi kiwanjani. Tuliweza kuona bao ambalo Ruvu Shooting walisawazisha litokana na makosa ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Yasin Mustafa kwenye jambo la sita, what a warrior, beki mgumu sana anayedumu kwenye nyakati ngumu kiwanjani. Si kazi rahisi kupambana na Abraham Musa ambaye tunasema kwamba yupo kwenye fomu yake au tuseme kwamba yupo kwenye kiwango bora zaidi, lakini Yasin Mustafa aliweza kumudu vyema na kuweza kuhakikisha kwamba apeleke madhara kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo big up kwa Yasin Mustafa again. Mimi pia naweza kusema kwamba miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa Yanga, Yasin Mustafa ni miongoni mwa wale ambao tayari wameshakwisha kuelewa au tayari ameshakwisha kuonyesha kile ambacho Yanga wanakihitaji. Zuberi Dabi kwenye jambo la saba, what a performance, alijitolea kuwa mtumwa kiwanjani, alikimbia kilomita nyingi akitafuta mpira. Alipopata pasi yake ya kwanza ilikuwa ni kwa Banka kwa ajili ya kuweza kutengeneza hatari, na alifanikiwa sana katika hilo ama kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Kila ambapo anatafuta mipira mingi ilikuwa ikielekea kwa Mohamed Isa Mo Banka, na tuliweza kuona hata baada ya Banka kuweza kutoka baadaye, lakini alikuwa kwenye kiwango bora zaidi. Deus Kaseke kwenye jambo la nane, kila mchezaji anakosa penati, lakini nafikiri anatakiwa kuboresha ubora wake wa upigaji kwa maana ya namna ambavyo anakwenda kuweza kucheza penalty, na nje ya tukio la penalty alikuwa na mechi nzuri sana, kwa maana kwamba tukiondoa ile penalty aliyoikosa Deus Kaseke, lakini kwa ujumla alikuwa na mchezo mzuri sana na alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Aliwapa Yanga kitu cha ziada katikati ya kiwanja kwa kuweza kupambana na undava wa viungo wa Ruvu Shooting ambao mimi naweza kusema kwamba walikuwa wagumu sana katika eneo la katikati. Kwenye jambo la tisa ni pressure ya mechi iliondoka na ubora wa mwamuzi Ludovic Chazi. Nafikiri Nyoso alistahili red card kwa foul ya pili aliyocheza kwa Tuisila Kisinda. Alistahili pia kadi kwa foul ya Sapong, na Yanga ilitakiwa kuweza kupata penalty au Yanga walistahili penalty. Kwa hiyo tuseme kwa kifupi kwamba Yanga walinyimwa pia penalty ukiachilia mbali ile ambayo Kaseke aliikosa, lakini pia kuna penalty nyingine ambayo Juma Nyoso alifanya makosa ndani ya eneo la 18 au ndani ya eneo la hatari, na Nyoso ndiye ambaye alifanya makosa hayo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ilikuwa inaonekana kama mwamuzi angekuwa makini, basi Juma Said Nyoso alikuwa anastahili kwenda nje ya uwanja kwa maana ya kuweza kupatiwa kadi nyekundu, na hivyo tuseme kwamba Yanga wamenyimwa penati. Jambo la mwisho kwenye yale mambo 10 ni lenyewe la 10 ni Mo Banka Shabani Msala dhidi ya Faisali Salum Abdalla Feitoto pamoja na Mukoko Tonombe. Nilienjoy hii bato katikati ya kiwanja, wanaume wamevuja jasho kweli kwa ajili ya timu zao. Asante viungo kwa mechi nzuri ambayo meweza kuweza kuionyesha. Lakini cha kuongezea ni kwamba wanatamani kusema Ruvu wabovu, lakini hawathubutu kusema hivyo. Ila hayo yalikuwa ni mambo 10 ambayo nimeweza kuweza kuyawasilisha kwako kwa hisani kubwa ya Ali Kamwe. Mfuate kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, anatumia Ali Kamwe kama ambavyo nimeitamka, na hapo utaendelea kuweza kupata madini mengi zaidi ambayo ataendelea kuweza kuyaandika. Mchango wako, maoni yako ni yapi? Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.